Niko naye mara nyingi huwa nimefanya naye kazi vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa nataniana naye, mtu ambaye nikiwa na shida na matatizo au nataka ushauri namfuata yeye, namwambia, anashauri mambo mengi ya maisha yangu pamoja na familia. Sijui, sina cha kusema, lakini kwa upande wangu naona kama nimempoteza mama.
Tito, kwa historia yako na Grace Mapunda kwa ujumla, tunaweza tukaanza wapi? Kwa sababu ni muda mrefu sana, pengine Huba wenyewe mpaka miaka hivi karibuni kizazi cha 2000 na nini, lakini nyie mmeanza toka muda mrefu sana. Historia yako na marehemu kwa ujumla.
Yaani kifupi ni kwamba unajua sisi wasanii wa zamani tuna nidhamu na tulikuwa tunapendana, na ndio maana unaona mpaka leo tunaishi pamoja, tunafurahi, tumekuwa kama familia. Kwa kweli kama nilivyokueleza, Grace Mapunda kwangu mimi nilikuwa namuona kama mama, kwa sababu mwanzo alivyokuwa yuko kwenye kundi lake jingine ambalo alikuwa anafanya nalo kazi, ni watu ambao yani kwa mfano labda mimi kwa Kaole, yeye alikuwa mambo nini kwa itwaje hata simu sijui nini, kundi fulani alikuwa nalo. Baadaye akaja Kaole, na bado tunakutana, tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja, tunakutana kwenye mamovie, tunakutana kwenye tamthilia, na mpaka leo unavyotuona tuna karibuni miaka karibuni 7 tukiwa wote pamoja kwenye kazi moja ambayo ni Uba. Toka tulivyoanza tukiwa wembamba wadogo mpaka tumenenepa, tumekuwa watu wazima tukiwa ndani ya Uba. Na nikisema hivyo nadhani unanielewa kwamba tayari tumekuwa ni familia, ni ndugu, tuna matatizo, tunasaidiana, magonjwa, manini, vitu vyote. Yaani ni familia yangu. Mtesa ni kwetu sisi wanaume wote, sisi ndio familia yake na yeye sisi ndio familia yake. Kwa hiyo sijui nizungumzeje, kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali mno. Unajua mkishakuwa marafiki au ndugu wa karibu, huwezi kumzungumzia mtu sana zaidi ya kusema tu kwamba hivyo, yani sijui nimzungumzieje, lakini ni mama kwangu.
Sawa. Bwana, kizazi toka alipoanza mpaka pale yuko kwenye piki yao,
Pita huko.
Yeah.
Pita huko wewe, maana pale huwezi kupata nani.
ilikuwa ni nini hasa kimfanya aweze kuwa mahiri kwa miaka yote?
Ilikuwa inawaka mwanangu. Wacha kabisa.
Kitu kimoja unajua, ukipenda kazi yako nawe inakupenda. Mama alikuwa anaipenda kazi yake, na mama alikuwa ukimpa sini anaifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo hata ukimpa script kwamba anajua kabisa hapa script inaelezea hiki, lakini nisitoke nje story, atajiongezea mbwembwe zake na utapenda sini yake.
Hiyo imefanya. Hiyo imefanya.
Kwa mfano hata ukimpa sini za huzuni anafanya, ukimpa sini za roho mbaya anafanya, ukimpa sini yoyote ambayo unahisi kwamba hii itamkava Grace Mapunda Tese, basi anaweza, kwa sababu anaipenda kazi yake na ana nidhamu na kazi yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha wasanii wakubwa wengi wa zamani, kwamba tuna nidhamu na tumevumilia mpaka leo unaona tunapata mafanikio kupitia sanaa, kwa sababu tunaipenda kazi yetu na hatujawahi kuitupa, kwa sababu kitu unasema ukikitupa nacho kinakufanyaje? Kinakutupa. Kwa hiyo mama alikuwa anaipenda kazi yake na ana nidhamu nayo, na ndio maana imempa maisha na mafanikio mpaka leo namuona ameondoka. Ameondoka akiwa yuko katika kazi yake, kwa sababu yupo ndani ya story na story ilikuwa inaendelea akiwa naye, na juzi tumeshuti, tunashuti na yeye ndo niko naye kabisa nyumba moja, anytime ndo tunacheza wote. Kwa hiyo nikiingia location lazima niwe naye na lazima tuonane. Kwa hiyo kiufupi, kwa upande wangu naumia sana, kwa sababu nimempoteza mtu ambaye anytime niko naye.
Wewe ni mwanafamilia, umeacha watoto, ukiwa kama mwanafamilia, faraja pia kwa watoto wa marehemu, familia na watu wote pia walioguswa na msiba huu.
Wapo
Neno lako kwa familia ambao wote kwa pamoja mmeguswa na msiba huu, ukiwemo watoto wake ambao kwa sasa hivi wako kwenye majonzi pia, neno lako la faraja kwao.
tujikaze, kwa sababu sote njia yetu ni moja, kwamba imetokea ghafla, mama ametutoka, ameondoka, siwezi kujua siku yangu, siwezi kujua siku ya mwingine, siwezi kujua siku yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuvumilia na kwenda kumstiri mama yetu kwanza, then baadaye huzuni utakwenda na utaisha, lakini tutamkumbuka na kumwombea zaidi. Kwa na hapa nawaombea tu ndugu zangu, sisi wanafamilia wote ambao tunaumia kwa sasa hivi, tujikaze, japo tunaumia sana na tunaumia kweli na wanaumia mno na ndugu zake pamoja na watoto wake, lakini naomba kwa sasa hivi tujikaze, tuweze kufanya ratiba na mambo mengine, tuende tukamstiri kwanza mama, mengine yatafuata.
Shukrani sana, pole.
Asante, asante.
Tumie huu hata basi.